Suzi, mambo vipi?
Mambo poa, mzima sana.
Mzima? Suzi, unaamka leo pap kwenye akaunti yako unakutana bilioni 1. Na ungefanyia nini?
Ningebadilisha maisha yangu. Ningebadilisha kwanza maisha yangu na familia yangu, alafu ningetafuta biashara ya kufanya na kuweza kuniingizia kipato, nikaendeleza maisha yangu mengine na baadaye.
Ungependa kuwa na uwezo gani wa ajabu ambao ungepata nafasi, yani kwamba ungepata nafasi ya kuwa na uwezo wa ajabu, unahisi uwezo gani ungetamani kuwa nao?
Uwezo nilipenda kuwa nao, ningebadilisha uongo uongo. Yaani uwezo wa ajabu ningepata kubadilisha uongo uongo. Yaani kila mtu angekuwa anaishi kwa afya yake bila uongo.
Nani mtu wa mwisho kumdanganya na ulimdanganya kuhusiana na nini?
Mimi mtu wa mwisho kumdanganya, nilimdanganya mjomba wangu.
Ilikuwaje?
Yaani simu zilikuwa nyingi sana. Alafu nikawa nikasielewi, ikabidi tu nimdanganye, ndio mara yangu ya mwisho ya uongo na sitaki tena uongo.
Suzi Bale, malkia wa Uswazi, ni chakula gani ambacho watu wanakipenda sana ila wewe ukipendi kabisa?
Wali maharage.
Wali maharage. Okay, kwa hiyo unaweza ukakaa njaa kuliko kula wali maharage.
Niko radhi.
Okay.
Ni bora tu nile wali mkavu, maharage nisiweke, maharage nayo sometimes ana gesi tumboni.
Kwa mfano unapata nafasi ya kucheza filamu kubwa duniani, alafu anakwambia kwamba chagua uhusika, ungependa ucheze kwenye uhusika gani?
Wa Malkia wa Uswazi.
Okay.
Kwa sababu haunibabaishi, haunishtushi kwa afya yangu, ulipo nipo, unavyotaka mimi ndo ninavyopenda, unavyokuja mimi ndo ninavyokupokea.
Okay.
Uongo kidogo, ukweli kwa sana.
Ni kitu gani cha aibu zaidi kilishawahi kukutokea hadharani huwezi kukisahau?
Mimi bwana, tukio la aibu lilonitokea, tukio moja tu. Upo. Tukio moja lilonitokea kukutwa mimi nadokoa nyama jikoni na mpangaji wenye nyumba yetu. Sema nashukuru Mungu, mama dada yangu wa kwanza alikuwepo, dada yangu wa pili walilizima kimya kimya, na akaongezewa mwezi mmoja kukaa, akaambiwa tukikusikia wewe ndio utakuwa mkorofi na hapa utahama, vyombo vyako utavikuta nje. Namshukuru mpaka leo akuzungumza na sijui yuko wapi yule mama.
Ni kitu gani ambacho kinakukera zaidi uswahilini kwenu?
Mimi bwana, kitu kinachonikera uswahilini, mwanamke kuitwa na bwana ajui alichokiitiwa, kashabeba full package. Saa ingine mtu ana hela yake, anahitaji company, ana mawazo yake, anahitaji ushauri, wewe una full package. Ndio alichokuitia hicho. Yaani wanatufelisha kweli, tunaonekana wote wale wale. Mimi sipendi.
Nataka kuolewa kwa mapenzi au nataka kuolewa kwa sababu ya pesa tu?
Nataka niolewe sio kwa sababu ya pesa, kwa mapenzi. Ila na mtu asijitokeze mimi kuniahidi. Mimi unaponiahidi na kuletea kabati kwangu ni deni, utajikuta uko sehemu mbaya. Kwa sababu mimi uongo siupendi. Na kama ninakudai basi hiyo siku kwa wakati urudishe, sijajua wewe lako tutakuikopea wapi, asa au kausha damu. Nimemaliza.
Suzi Bale, malkia wa Uswazi.
Nipo.
Imetokea pap, simu yako imepasuka na haifai kabisa na uwezi kuokoa kitu chochote kwenye simu. Ni kitu gani ndani ya simu ile utakimiss na utajutia sana kitendo cha kuvunjika kwa simu yako?
Ndipo hapo napomtafuta mtu kusema mimi simu yangu kanivunja hadi akanipa, sababu mimi pia na kwa ile simu siwezi kuinunua. Mtu namdai, kama ndio kuna mtu namdai, unajifanya ndo kanipiga kikumbo kisa kumkumbusha deni langu ndo kavunja simu yangu. Kwa afya yake ndio kunilipa kwa afya. Ila mimi nakumbuka kwamba ananilipa kwa ile deni langu nilomtunza, au kuna kitu changu anacho, au namdai, ndio nafidia pale kwenye simu yangu. Kwa nini niweke roho juu wakati kuna mtu namdai? Ndio napenda kuchukua muamala wangu kwa afya yangu.
Suzi Bale, malkia wa Uswazi, ni tukio gani lishawahi kutokea Uswazi la kiuswahilini uswahilini na kukaa kwako kote uswahilini limekuwa la mshangao na kituko ambacho unasema sijawahi kuona?
Hapana. Tukio moja baba nililiona jamani, hasa wapunguze imani, makopo mengine yanakuwa ya wapangaji wengine. Sasa kopo imekaa karibu na chumba cha yule mtu anamdai, wanapiga nalibeba. Mimi tukio kwa kweli liliniuma. Lilinichekesha. Kopo langu alilichukua wachukua waliondoka nalo. Walibeba kopo la kwangu. Sio la mama Asha lile. Sasa tu nikaa karibu na mlango, wakajua la mama Asha bado tu wamkomesha. Sasa walikanikomesha mimi.
Suzi Bale, malkia wa Uswazi, umepata nafasi ya kushauri mfumo mzuri wa kuishi uswahilini, muishi kama watu wa Masaki, ni kitu gani?
Kwanza nitabadilisha uongo. Pili, kila mtu nitamshawishi aji keep busy na kazi zake. Alafu unachokiona Haina haja na wala si sababu, na wala wewe si msemaji mkuu, na wala hukutumwa na wala hukuagizwa. Yako macho masikio, basi endelea tu kusikia, sio kila unachokisikia. Ina maana wewe kazi zingine unakuwa huna za kufanya, yatakupita mengi shoga yangu, utakuwa ubebwi, watu watakuogopa, kwa sababu si wengine tumebuni pamoja na mdomo wangu nachukuliwa na watu kibao, naenda kutembea tu. Kwa sababu gani? Naangalia kilichonipeleka, nafanya yanayonihusu, yasonihusu naachana nayo. Na kama mwanamke yake umemuona mfupi huyo, ni kama alivyokata mwana kama kiwanja chake kidogo. Wewe mtu kaka kwenye kitu kiwanja chake umekionaje cha shemeji yako? Na pale sisi utoe chumba na choo utoe udemba wewe na kiwanja cha watu nakipima wewe utafikiri contact kweli?
Suzi Bale, Malkia wa Uswazi. Unapata nafasi ya kuwa mbunge wa Kinondoni, waahidi wananchi wako wa Kinondoni. Twende kazi.
Kama napata nafasi kwanza nitaangalia wananchi wangu wote hawana omaoma za hapa na pale. Yaani nitakuwa niko lele lele na wananchi wangu kwa afya yetu, barabara safi. Na kila Jumapili nitapita mtaa kwa mtaa, nitatuma viongozi wangu kwa dude la kipaza sauti, nyumba hadi nyumba tunafagia. Wenye mtaa huu wote Copacabana, kila mtu fagio mkononi. Wenye sehemu ya mitaro wanasafisha, gari litapita litazoa. Basi mandhari tutakuwa kama tuko nje. Amini kwamba.
Asante sana kwa muda wako Suzi Bale.
Asante.